Kwanza tunashukuru kwa kuweza kuja katika presi hii fupi ambayo inahusu familia ya Bwana Sherden Gulam Rendi. Mkono wangu wa kulia yuko mama, mkono wangu wa kushoto yuko mama, na mkono wangu wa kulia yuko mtoto. Mimi nikiwa kama msemaji katika familia hii, kuna jambo la kimgogoro ambalo tunahitaji kuweza kulizungumza ili jamii ipate kuisikia na hatimaye kuweza kuifanyia kazi. Lakini kubwa, taarifa hii tunahitaji iweze kufika kwa vyombo husika, hususan serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwemo rais wetu Dr. John Magufuli, ili tuweze kuondoa mgogoro huu na hatimaye kuweza kuondoa hiki ambacho kimeleta sintofahamu katika jamii hii ya kibinadamu. Tunachokizungumzia ni kupotea kwa faili la ardhi la kiwanja namba 28C inayopatikana katika mtaa wa Leo katika manispaa ya Temeke. Na hati hii imepotea katika ofisi ya ardhi ya manispaa ya Temeke. Kiwanja namba 28C ambacho kinapatikana katika mji huu wa Temeke katika mtaa Leo, mmiliki wake halali alikuwa ni Bwana Sherden Gulam Rendi, ambaye huyu katika mtaa huu ana nyumba yake ambayo nyumba hii ina ghorofa takriban 4. Aliitoa wakfu. Tunapozungumzia kutoa wakfu kwa sisi Waislamu, maana yake ni kwamba mali inakuwa na kwa matumizi ya dini ya Kiislamu, lakini hususan katika masuala mazima ya kijamii. Bwana Sherden Gulam Rendi alitoa ardhi hii mnamo mwaka 2015. Lakini mali ya wakfu inapokuwa imetolewa, maana yake ni lazima iwepo na wasimamizi. Na wasimamizi ambao walikuwa wamepewa ilikuwa ni Masjid Albani Buguruni Madenge. Hawa ndio walipewa wakiwa kama ni wasimamizi. Familia ikatoa mkataba kwa maana ya conditions zake ambazo zinahitaji katika uendeshaji wa mali ile. Na ilikuwa ina ghorofa 4 kama nilivyozungumza mara ya kwanza. Ghorofa ya kwanza ilitolewa wakfu na ghorofa ya pili imetolewa wakfu kwa utaratibu maalum. Ghorofa ya tatu ilikuwa imetolewa kwa sababu ya kuwa walimu wa madrasa, na ghorofa ya nne ilikuwa inatumia familia yenyewe. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, kilichotokea baada ya kuwa wakfu huu umetolewa ni kwamba watu wa Masjidi Albani Buguruni wakabadili matumizi ya ule mkataba waliokuwa wamekubaliana katika umiliki wa jengo lile. Miongoni katika hiyo ni kuwatoa wale watu ambao walikuwa wamekubaliana kuweza kukaa baina yao pamoja na familia, yani walimu wa madrasa. Walioondoa walimu hawa, na baada ya kuwaondoa wakaja wakawaweka watu wao wao. Mbaya zaidi, walikuja kuwaweka mpaka watu ambao si raia wengine katika nchi hii ya Tanzania, wengine kutoka nje ya nchi walikuja kukaa katika eneo lile. Sasa tatizo ni nini mpaka tumekuja hapa kuzungumza? Ni kwamba wasimamizi ambao wamepewa nafasi ya kusimamia wamebadilisha matumizi ya kile kilichokuwa kimekubalika katika mkataba. Miongoni katika hilo, kuwatoa watu kama tulivyozungumza na kuweka watu wengine kinyume na makubaliano. Lakini zaidi ya yote, ile hati ambayo ndiyo iliyokuwa main point ya kusimamia umiliki wa jengo hili namba 28C ni kwamba imepotea katika manispaa ya Temeke. Hili ni jambo ambalo linalotia mashaka makubwa sana, kwamba familia ilipojaribu kwenda kufuatilia ili kuweza kuondoa huu umiliki, kwa sababu tayari wale ambao waliopewa usimamizi wa umiliki au usimamizi wamebadilisha matumizi, familia iliandika barua ya kutengua ule wakfu wake na kutaka kurudisha tena ili kuweza kuwapa watu wengine. Kilichotokea baada ya hapo ni kuona kwamba ile hati ambayo ni ya usimamizi wa jengo imepotea katika manispaa. Lakini sisi kama familia tunasema kitu kimoja: ofisi ni watu, na watu wanapoondoka nyaraka huwa zinabakia. Swali la kujiuliza ambalo linatia mashaka katika vichwa vya watu, hizi nyaraka au hati hii ya umiliki ilipokwenda wapi? Kama waliokuwa mwaka 2015 wameondoka, bila shaka mtu akiondoka nyaraka bado zinabaki katika ofisi. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba nyaraka hizi hazipo. Hili ni jambo linaloumiza kichwa Na kutia mashaka kuona kwamba hapa kuna mchezo mchafu unaotaka kuchezwa ndani yake. Hivyo tumeita presi hii kuiomba serikali yetu ambayo ni tukufu, serikali yetu ambayo ni sikivu, itusaidie katika hili, kwa sababu imefikia pahala kwamba familia inapokwenda kufuatilia haki zake kwa hali ya sasa iliyopo, vitisho vimekuwa vikubwa sana, amani inakosekana, inafikia pahala watu washalala ndani, inafikia pahala watu washapata kesi, inafikia pahala watu watakutembea kwa uhuru tena hakuna, kwa sababu ya mgogoro huu uliopo. Tunamwona mama yetu ni mtu mzima, lakini anaishi kwa mashaka kutokana na hali hii jinsi ilivyo. Sasa tunajiuliza tatizo ni nini hapa? Hakuna namna nyingine ya kuweza kufanya, kwa sababu tushaandika barua katika baadhi ya maeneo kuomba jambo hili lifuatiliwe, lakini mrejesho wake umekuwa ni mdogo kuliko hali na matatizo ambayo familia inapata. Tumejaribu kuongea na baadhi ya watu katika vyombo vya usalama, lakini mrejesho wake umekuwa ni mdogo. Na sisi ni watu wanyonge, hatuna njia nyingine ya kuweza kufanya, hatuna uwezo wa kuandamana, hatuna uwezo wa kupigana na mtu, hatuna uwezo mwingine isipokuwa swala hili ni kuja kulizungumza katika jamii. Naamini kabisa rais na viongozi tuliokuwa nao sasa hivi ni wenye kufuatilia sana vyombo vya habari, lakini pia media ni yenye nguvu sana katika kutatua baadhi ya migogoro. Media inaweza kujenga, media inaweza kubomoa. Kwa hiyo tunaamini kupitia hili rais wetu ataliona jambo hili na hatimaye kuja kulifanyia kazi. Tunachohitaji ni kwamba haki iweze kufuatiliwa na iweze kupatikana. Tunachohitaji ile hati imepotea, imepotelea wapi katika manispaa, katika mikono ya manispaa ya Temeke? Ilipoenda ni pahala gani na kwa nini ipotee? Na maelezo ambayo yanayotoka si yenye kuridhisha pia katika swala hilo. Kwa hiyo tumeita presi hii ili kilio chetu kiweze kuifikia jamii ya kibinadamu, kiweze kuifikia serikali yetu na hatimaye tuweze kupatiwa haki yetu husika. Maombi katika familia ni nini ambacho tunachohitaji ili tuweze kusaidiwa katika hilo? Jambo la kwanza tunachoomba, lipatikane faili na nyaraka zote katika serikali za ofisi, katika ofisi ya manispaa ya Temeke, kwa sababu ndipo ilipokuwa imekwenda kuhifadhiwa. Sasa imepoteaje? Sisi hatuna namna ya kujua isipokuwa kuiomba serikali na viongozi wake watusaidie ili hati iweze kupatikana. Lakini pia tunaomba serikali kupitia vyombo vyake kusimamia sheria pamoja na haki. Hili ndilo kubwa ambalo tunaloliomba na kulihitaji. Lakini pia tunaomba katika hili kwa sababu tunaona kuna viashiria, hatuna uhakika kwa 100%, lakini kuna viashiria vya baadhi ya viongozi ambao si waaminifu katika manispaa ya Temeke, ambao wanahitaji kuweza kupotosha baadhi ya mambo. Tunaomba ikiwezekana, kama itapendeza hii, hata taasisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU pia iweze kuingilia kati swala hili ili haki yetu iweze kupatikana. Kwa hiyo hicho ndicho kilio chetu kikubwa ambacho tunachokihitaji, na tunamuomba Rais aliingilie kati swala hili ili tuweze kulimaliza katika hali ya amani na salama. Narudia tena kwa msisitizo, familia katika hili inaishi kwa mashaka sana. Kila wanapokuwa katika hali ya kutaka kufuatilia haki yao, wanakuwa ni wenye kutishwa, si wenye kuishi kwa amani tena. Na imani kwamba serikali hii kama inavyojitangaza na ndivyo ilivyo, ni serikali ya wanyonge. Naamini kwamba limefika katika pahala husika au litafika katika pahala husika, na inshallah litafanyiwa kazi ili kila upande uweze kupata haki yake katika haki inayostahiki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hizi ni rundo la barua za kuonyesha baadhi ya maeneo ambayo tumepita kwa ajili ya kulipigania swala hili. Tumepita mpaka katika Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ajili ya kupeleka malalamiko haya. Tumepita katika Wizara ya Ardhi kwa ajili ya kupeleka malalamiko ya mambo haya, lakini bado tunasema kwamba haijafahamika jambo hili kama kufuatiliwa kwake basi lina gani, lakini bado majibu hayajawa mazuri mpaka tumefikia kuja kuwaita nyinyi ndugu waandishi. Maana yake ni kwamba tumefikia pahala pa kuelekea maji kufika ya shingo. Hatuna option nyingine tena kwa unyonge wetu na umaskini wetu tuliokuwa nao. Hatuna option nyingine isipokuwa kuja hapa na kuzungumza, na naamini kabisa kwamba serikali itasikia kilio chetu, na kama kuna uwezekano wa kuweza kuita hata pande mbili na kuweza kukaa pamoja Na kuuliza kwamba wewe umepita wapi, umepita wapi mpaka mmefikia katika hali ya namna hii. Tunachohitaji ni kwamba hatuhitaji upendeleo. Tunachohitaji ni kwamba mwenye haki yake astahiki kuweza kupewa haki yake, ikiwa chini ya usimamizi wa serikali na viongozi wa serikali. Kwa hiyo kama itakuwa haki ni haki yetu, basi tunaomba kwamba swala hili lirejeshwe kwa mwenye haki yake. Ikiwa haki hii itakuwa kweli ni haki ya kwao, basi wapewe wenye haki. Lakini sisi kwa vielezo ambavyo tunavyo, tunahisi kabisa kwamba katika swala hili hatujatendewa haki. Hivyo tunaiomba serikali iweze kutusimamia na kutushika mkono katika hili ili tuweze kulimaliza swala hili katika hali ya amani kabisa na salama. Nafikiri kwamba hivi tulivyokuwa navyo tutavigawa kwa waandishi wa habari ili muweze kujiridhisha vile vile katika baadhi ya nyakati kuweza kusoma na kuweza kujua ni wapi na wapi na kipi na kipi ambacho kimefanyika ili kuweza kufikia katika malengo yale ambayo tunayakusudia. Asanteni.
Mimi Zwena Salum Mohamed, niko Temeke. Mimi ni mama wa mtoto anayeitwa Raya Salum Mohamed. Mie ndo mzazi wa familia. Na mie leo nakuja kulalamika hapa kuhusu waliotufika. Naomba rais awe pamoja na sie, na mimi na nyie tuko pamoja. Nimeona nije leo nitoe malalamiko yangu hapa, na mimi naomba Mwenyezi Mungu anisaidie na kuomba rais unisaidie katika maongezi yangu. Sisi tumeonewa kwa muda mrefu sana, mwanangu, kuhusu mambo ya jengo. Sisi tulitoa jengo kwa ajili ya kutaka mambo ya dini yaendelee vizuri na wakfu uliotolewa iende vizuri, lakini leo wanapeleka kinyume na sheria. Mambo mengi wametufanyia, mwanangu amemfanyia mambo mengi. Leo tumefika mpaka hatua hii, tumeona bora tulete malalamiko kwa rais wetu, na sisi tuko pamoja. Naomba tusaidie sana, sisi ni wanyonge, wewe ndio rais wetu pamoja na wafasi wote ambaye wa serikalini, tunaomba mtusaidie, sisi ni wanyonge na sisi tunawategemea nyinyi, ndio ambaye serikali yetu nyinyi wote ambaye mtakayetusaidia sisi. Kwa ombi haya naomba nisamehe kwa yote, naomba tutekelezee wajibu wetu na kusikiliza utakavyotuambia na utakavyojibu. Tunakushukuru sana rais wetu. Mungu akujalie, utatusaidia inshallah kwa imani yako na pamoja na wafasi wako wote kwa uwezo wako pamoja na Mungu. Asanteni sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.